Kwa yule mwanamke ambaye yuko hapo amekaa anajiona mke ya amekata kucha zake, anapika, anapikia familia yake kwa usafi. Mi mwenyewe namshangaa kwamba hao, yani wewe, kwa hiyo kazi yako, kusudi lako ni kuja kupikia familia, like are you serious? For free, kazi ambazo hazina kipato, unpaid care work, na ndio unaona kwamba wewe ni mke. Mi mwenyewe nakushangaa, lakini mimi nimewafundisha wengi, wengi wameelewa, wamejitambua, wanafanya maisha yao. So mimi I don't cook, kusema ukweli, yani msiulize hayo maswali ya kipuuzi. Mimi sipiki na sintapika, labda nimekosa kabisa uwezo wa kuwalipa wadada wa kazi wanisaidie, then hapo mimi ndio nitapika, kwa sababu sina uwezo, kwa sababu mimi sio bisho. Nitakapofika stage sina hela, nitakaa nipike kwa sababu sina hela, lakini nina hela yangu nikakaa jikoni nipike? Oh please! Sasa hela zinatafuta hela za kazi gani? Kwa hiyo mimi sipiki, usiniulize maswali ya kipumbavu. Mimi I don't cook. Na huu mwili unaoona ni vazi la mioyo yetu. Sisi binadamu wote ni roho, na ndio maana mimi nina confidence ya kudai usawa wa kijinsia, kwa sababu sisi binadamu ni roho. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Mwanamke na mwanaume, sisi wote ni roho ambayo inaishi ndani ya hii miili. Kwa hiyo hakuna aliye bora zaidi zaidi sana, tunatakiwa kukamilishana, kusapotiana. Kwa hiyo mtu asiniambie kwamba yeye kwa sababu yeye ni mwanaume ndio anafanya hivi, mwanamke sio ndio afanye hivi. No way. Kila mtu amheshimu mwenzake kwa kile alichopewa. Mimi nimepewa tumbo la uzazi, mwanaume amepewa mbegu, lakini majukumu wote tunatakiwa kuyafanya wote. Hakuna hizi ni kazi za kike za kwenda kupika, kazi za wanaume ni za kutafuta hela. No way, no way. Hayo mambo ndio yaliyowaweka wanawake pabaya. Mila hizo ndio zimezidi kuwakandamiza wanawake. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kulingana na hii ni kwamba Mungu ametuleta hapa duniani tuitawale dunia. Kwa hiyo ni kazi yako, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unajiboresha ili uweze kuitawala hii dunia. Ukiwa stupid huwezi kuitawala hii dunia. Ukiwa upo tu umekaa umebweteka, unategemea binadamu mwenzio, wakati hichi kitabu cha maisha kinatuambia amelaaniwa amtegemeaye binadamu, then tuna matatizo. Na sisi wanawake tunawategemea sana wanaume, lakini neno linasema amelaaniwa amtegemeaye binadamu. So imagine, lazima ufanye kazi yako ya kujitambua na kujua kusudi la Mungu katika maisha yetu ni nini, sio kwenda kulialia na kuombaomba, kutaka sana miujiza. Tunapenda sana kubeba Biblia na kwenda makanisani kwa ajili ya miujiza ring, but Bwana Yesu alisema watu ambao wanapenda miujiza ni wicked people, ni watu wajinga ambao wanatakataka miujiza. So do your work. Mimi nimefanya kazi yangu, that's why naongea ninayoongea. Mwanamke shiriki katika shughuli za kiuchumi, mwanamke achana na mila na tamaduni kandamizi zilizowekwa na binadamu. Tu stick kwenye huu mwongozo, yani you'll never go wrong. Utakuwa na confidence na utaishi maisha yako vizuri kabisa. So that is my job. Kwa wale ambao they are ready, kama nilivyosema, mimi sio bisho, sina hela ndugu yangu, hizi kucha uzioni mapema sana niko naenda kufanya kazi kuhudumia watu. Hii kazi nilishaifanya, lakini kama ajira, nilishaifanya kama ajira. Kwa hiyo mimi bado hata leo nasema sina kazi, naenda kuchapa kazi nipate hela. Unaniona sasa hivi nina jeuri, natia kucha zangu ndefu kama hizi. I feel I'm a woman and I like nails. Jamani, hebu mniache. Wewe kama umeamua kwenda kuwa ajira yako ni kupikia bwana ili upate msosi, that is you. Mimi bwana, I put my nails then naingiza mambo huku, naingiza material huku kichwani. As you can see, you can hear me. Ukinisikia unasikia kabisa huyu mwanamke ni mwanamke anayejitambua, anayejielewa. Lakini wewe kwa sababu umechagua kwenda kukaa huko jikoni kupika, then cook for your own good. Usije hapa unaniambia hizo kucha unapikaje, unafanyaje. Mimi I don't cook. Na nawaje? Okay, kama sinayo vizuri, that is my body. Inakuhusu nini? Huu ni mwili wangu, nioge vizuri, sioge vizuri, wewe unakuhusu nini? Do your homework, fanya kazi yako, usijisikie we hata kuhangaika na maisha ya watu wengine. Fanya sehemu yako. Mimi nimekuja kuwatoa utumwani, hamtaki mtafia huko, kwa sababu hata wana wa Israeli hawakufika Kanaani kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo wewe kama hutaki kutoka utumwani, baki hapo, ufie hapo. Kizazi kipya kitakavyokuja kitapata haya mafundisho ambayo sisi tunawaambia, ambao ndio Mungu ametuleta ili tuweze kuwatoa utumwani. But kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu mtabakia hapo hapo, mnauliza unafuaje, unapikaje, unafanyaje? Sisi tumetoka huko, hatuko dunia ya kuwapikia wanaume, tuko kwenye dunia ya kuitawala dunia, kumanage dunia, kusapoti familia zetu kwa mambo makubwa. Wewe bado umebakia hapo, umebakia kupika. My friend, Poleni sana kwa wale ambao mnataka kazi za kwenda kufanya, mwanze kujijenga, sawa? Mwanze kujijenga, muende kwa staili hiyo. Kama nilivyosema, unaenda kufanya hizi kazi, nenda kwa heshima na taadhima, nenda nyumbani kwa mtu ufanye kazi upate hela. Utakapokuwa na maisha yako, then utaamua kuishi unavyotaka. Kama mimi sasa hivi I live my life navyopenda, taweka kucha ndefu mpaka huku, that is me. Nimeweka kwa hela zangu, ziko kwenye mikono yangu, nikila uchafu nakula kwenye mwili wangu. Why do you bother? Why do you bother? Oh please. Haya, ya kwangu ni hayo. Mimi nilikuwa na wajibu, maana mnachonga sana juu ya kucha zangu, utafikiri zimewaparua.